Bado sijasikia. CCM oye! Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa CCM Taifa, Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mwenezi Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, Katibu wa NEC Siasa na Uhusiano wa Kimataifa Rabia Abdallah, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Halima Ndedego, itifaki imezingatiwa. Hapo nitaomba uelekezo kidogo, maana mimi nachipukia pia kwenye siasa, nataka niingie huko. Sasa ni hivi hivi tunaongea hata majumbani au ni hapa hapa tu? Maana nisije nikafika huko nyumbani sasa, mheshimiwa mke wangu, itifaki imezingatiwa, naomba ugali sasa. Sasa kwa hiyo ni huku huku tu hata nyumbani. Kwanza naomba tuipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya CCM. Makofi. Makofi. Kazi naiona mimi binafsi. Maana niwe mkweli, zamani watu walizani Singida ni njia ya kwenda Mwanza. Lakini sasa hivi matokeo tunayaona jamani. Miradi ni mingi, kuna mradi wa Boost wa kujenga shule na kuimarisha zile za zamani. Elimu muhimu bwana, elimu muhimu sana. Kwanza ukiwa na elimu unakuwa na confidence, unasimama popote. Oye! Bado sijasikia. CCM oye! Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa CCM Taifa, Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mwenezi Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, Katibu wa NEC Siasa na Uhusiano wa Kimataifa Rabia Abdallah, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Halima Ndedego, itifaki imezingatiwa. Hapo nitaomba uelekezo kidogo, maana mimi nachipukia pia kwenye siasa, nataka niingie huko. Sasa ni hivi hivi tunaongea hata majumbani au ni hapa hapa tu? Maana nisije nikafika huko nyumbani sasa, mheshimiwa mke wangu, itifaki imezingatiwa, naomba ugali sasa. Sasa kwa hiyo ni huku huku tu hata nyumbani. Kwanza naomba tuipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya CCM. Makofi. Makofi. Kazi naiona mimi binafsi. Maana niwe mkweli, zamani watu walizani Singida ni njia ya kwenda Mwanza. Lakini sasa hivi matokeo tunayaona jamani. Miradi ni mingi, kuna mradi wa Boost wa kujenga shule na kuimarisha zile za zamani. Elimu muhimu bwana, elimu muhimu sana. Kwanza ukiwa na elimu unakuwa na confidence, unasimama popote.